Kuna binti mmoja alikuwa na shida kwenye mzunguko wake na ilikuwa inamsumbua, anazimia, anakuwa kama amechanganyikiwa kabisa. Siku moja nilipomuona wamemleta ofisini kwangu, moyo wangu ulipata shida. Nikamwambia, sasa Mungu hajakuumba uteseke, nenda katafute dhabihu, alafu hiyo dhabihu uitoe kwa ajili ya kukomesha tatizo hili, urudi kwenye kawaida. Siku ile ambayo alikuwa aje atoe sadaka ni siku ambayo nimealikwa Moshono pale Lutheran, walinialika kwa ajili ya ibada ya asubuhi, na nilipofika wakapenda nihubiri na ibada ya mchana ya pili. Kwa hiyo akaniambia, baba, haupo, sasa nimekuja na sadaka yangu, inakuwaje? Nikamwambia, iwe nipo au sipo, nenda na sadaka madhabahuni, mtumishi aliyepo atakuombea. Na alikuja akatoa sadaka yake, na mwisho akasahau ile shida. Wakati fulani walipoona wanandugu kwamba hana ile changamoto, wakamhisi vingine kwamba haiwezekani, labda kuna namna ameharibu. Akawaambia, nilishaombewa. Sasa sikia, aliombewa kwa namna nyingine, hakukuwa na majibu, lakini alipotoa sadaka ileta majibu.
Amen.